Kuko siku miwa ado ndakukumbuka kala ndakuwazaka maisha yangu.
Chef, mimi nasikia aibu. Banasemaka mkia kwetu yura yu uta taisho osama mina.
Kamata hiki kibuyu. Eh? Hiki kibuyu kitakusaidia, kamata hiki kibuyu.
We, Kiana, funga kinywa yako. Mimi uko niita debani. Si unaona vile uko bazimu ni nitakulaani hapa we. Kabazimu uko nayo. Ukiona mzee wake iko na imvi unaanza muita debani.
Basi kwake mimi nakutafuta, sitokutafuta na utanikumbuka wewe.
Hii ni mama mugini sasa hii.
Nikisema nikushangalia. Hiyo ni yale ya kujikinga. Sababu hii mwingine sio mwingine mzuri unaiona. Unaiona mchana hivi, lakini ukisema kufungule macho uangalie vinapatikana usiku. Na sana usitamani kuishi mwa dunia.
Acha nikwambie kitu Ado, mama yako ni mlozi.
Mukulu wangu mama nakufa huyu.
Unaambia kimo kia mama sawa vile huyu hivi. Wewe ndo mupige lijiwe usiku, ulikuwa naye probleme kapita.
Na usisaulike kumwambia shangazi yako kama ule mtoto mwenye ulikuwa anatesa na ile mimba anaenda kuizala kwako.
Sawa. Baba. Baba. Mimi ningependa. Baba mtoto anapenda mimi.
Mimi niko na watoto wawili, lakini wote niliwafundisha kazi.
Kibuyu. Hii kibuyu kitatuma na kuwa na heshima kwa nyumba yako.
Mimi na hali ya bibi yangu inaweza kuwa mzuri. Mazingira tuwezoea, tunaishi na amani na upendo. Tuna tu ni bora tubakie hapa mama yangu.
Leo mjukuu wangu unaniita mlozi.
Yesu na Maria. Yesu.
Nifanya kazi ya kuwa bibi yako ni mwanamke.
Sikia nikwambie, unaona kale kadoke mimi nakuwa nakuozesha. Ndio nilipuliza ile mtoto.
Njoo vile.
Si niko nakwambia jua nuke mbio.